Ukiona mume wako alikuwa hachepuki, alikuwa ni mume mpole, alikuwa ni mume mstaarabu, anawahi kurudi nyumbani, anakutimizia kila kitu, lakini ghafla tu ile hali ikabadilika, akabadilika tabia. Mwanamke, jiulize umekosea wapi? Jiulize ni wapi ambapo umeteleza. Haiwezekani tu mwanaume kurupu ghafla, mtu alikuwa anakupenda, alikuwa anakujali, ghafla akabadilika, akaacha kulala nyumbani, akaacha kutoa pesa za matumizi. Ni lazima ujiulize, mimi kama mwanamke nimekosea wapi? Ni kitu gani ambacho nimefanya mpaka imesababisha mume wangu awe hivi? Sio unakaa tu unaanza kulaumu. Baadaye ya kutafakari ufanye nini, unaenda kuanza kumloga mume wako kwa waganga. Mwisho wa siku unamchanganya akili. Kuna vitu vingine vinamchanganya kikazi, wewe naye unamchanganya maisha yako ya nyumbani, bado unaenda kwa waganga unamroga, unamchanganya. So unapoona mume wako kabadilika, jiulize wapi umekosea, urekebishe wapi ili mume wako arudi kukua kama zamani. Hayupo tu mwanaume mjinga eti akakurupuka akaanza kukuchiti, akaanza kutembea na wanawake ovyo ovyo pasipokuwa na sababu. Ni lazima hapa kati kutakuwa na sababu ambayo mke umeifanya mpaka mwanaume anatoka, mwanaume anakudharau, mwanaume haachi pesa nyumbani ya matumizi. Tuwe makini sana, tusiwe tunalaumu vitu pasipo kuchunguza. Ni lazima uwe mchunguzi, na ukigundua kwamba mume wako anafanya vitu vya kipumbavu bila sababu, chukua hatua. Na sio kuchukua hatua ya kuachana naye, hapana. Fanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Chunguza kwa nini mume wangu anafanya hivi, na hakuna sababu yoyote, hakuna kosa lolote lile ambalo nimemtendea, hakuna kosa lolote lile ambalo nimemkosea. Usikurupuke tu kwenda kwa waganga, sijui kuomba taraka, havisaidii. Kwa sababu ukiomba taraka atakupa taraka na ataenda kuoa mwanamke mwingine. Wanawake tuko wengi, tumejazana. So unapoona mume wako anaenda tofauti na wewe unavyotaka, chunguza hapo umekosea, tafakari, alafu ndio uchukue hatua.